Huenda Bruce Lee hayupo tena, lakini urithi wake kwenye Zainab Saleh ungalipo. Alipokuwa mdogo, Zainab Saleh alichochewa na muigizaji huyo wa filamu za karate.
Tulianza mwaka 2014.
Bruce Lee was my influence. I watched a lot of Bruce Lee movies, and the good thing about it was that he inspired them.
Bruce Lee ndiye alinichochea. Nilitizama filamu nyingi zake.
And I just said to my dad, I want to do karate like that man.
Uzuri ni kwamba zilinihamasisha. Nikamwambia babangu ninataka kucheza karate kama mwanamume.
Akaimarika hadi akafikia kiwango cha kumiliki ukanda mweusi, yani black belt. Na siku hizi anaandaa mashindano ya karate kwa wanawake kila mwaka nchini Nigeria. Katika ulimwengu uliojaa maovu ya kijamii, karate hasa kwa wasichana hawa ni mchezo unaowawezesha kujikinga wenyewe.
One of the major issues that we do have with our women is the skills at that point in time.
Miongoni mwa vitu tunavyofanya na washiriki ni kuwapa ujuzi mapema, na tulitaka kujaribu tuwezavyo kuimarisha uwezo wao kiufundi.
And we wanted to try as much as possible to raise their technical abilities. And then another thing that was always at the back of my mind was getting the woman to learn karate so she can learn self-defense.
Kitu kingine kilichokuwa akilini mwangu ni kumfundisha mwanamke karate ili aweze kujikinga mwenyewe. Jamii ina maovu mengi.
Too many ills in society.
Zainab Saleh ana matumaini kuwa itafika siku shirikisho la karate ulimwenguni litafika Nigeria kuhudhuria shindano hilo analoandaa kila mwaka. Tangu 2014, Zainab Saleh amekuwa akiwashirikisha wasichana wadogo kutoka nchi jirani barani Afrika kwenye mashindano.
This is a golden medal.
Shindano hili ni muhimu kwa sababu huwa tunakuja hapa kujua viwango vyetu kama wanakarate.
I won it for Kumite Girls minus 48 kg championship.
Hii ni medali ya dhahabu niliyoshinda na wasichana wa kumite shindano la uzani wa kilo 48.
It is first, so I took first in the competition.